Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu wapendwa wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Ngome ya Elimu, katika kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo vinarushwa katika chaneli yetu hii, leo tupo katika mwendelezo wa somo letu la Siratun Nabawi, kueleza mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Darasa iliyopita tumeona kwamba tayari Makuraishi wamekuja kwa ami yake Mtume na kumshawishi kutaka amkataze Mtume asiendelee na da'wa, lakini ami yake akawa upande wa Mtume na akaahidi kumtetea na kumkinga na kumlinda na maudhi ya Makuraishi. Sasa Makuraishi baada ya kuona hilo limekwama na wanaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anazidi kuendelea na kujikita katika kulingania, wakaamua kuanza kumudhi na kumkera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa anasema akhadhat Quraishu tuudhi rasula sallallahu alaihi wasallama watastahzi'u bihi khususan idha dhahaba ila salati ba'da an ra'at istimrarahu fi ad-da'wati wa difa'a ammihi anhu. Makuraishi wakaamua kuanza kumudhi Mtume sallallahu alaihi wasallama, hasa wakati ambao anatoka nyumbani anaenda kuswali, anaenda msikitini kuswali, basi wakawa wanazidi kumudhi na kumkera Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanamfanyia mambo mbalimbali na kejeli mbalimbali kuonyesha kwamba hawapendi lile jambo na kuonyesha kwamba bado wanabifu naye, hawataki aendelee na ile kazi yake. Wakawa wanamuudhi sana na tayari wameona ami yake anaendelea kumtetea. Sasa wakaona hapa sasa ni mapambano yaanze, wakaanza makero na kumfanyia vituko mbalimbali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kana sallallahu alaihi wasallam yuqabiluhum bilhilmi wasabri wallutfi walafwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anakabiliana nao kwa upole, akawa anakabiliana nao kwa subira, akawa anakabiliana nao kwa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anakabiliana nao sio kwa kuwaudhi au kuwafanyia yale maudhi ambao wanamfanyia, bali yeye akawa anawaonyesha upole, anawaonyesha na huruma, anawaonyesha na subira pia na kuwasamehe kwa yale maudhi ambayo wanamfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kama tunavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa miongoni mwa sifa zake alikuwa ni mpole. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hataki kuwarejeshea yale maudhi kama wanavyomuudhi wao, akawa anawasamehe na kusubiri na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba ili aweze kuwaongoa na aweze kumlinda na yale maudhi yao. Lakini wakana ashaddahum idhaa lirasulillahi sallallahu alayhi wasallama Abu Jahalin wa Abu Lahabin wa Utbatu bun Abi Mu'ayti wal Walid bun al-Mughira. Hawa mabwana hawa ndo walikuwa viongozi wa Kikuraishi, ndo walikuwa maalwatani, ndo walikuwa wao wakubwa wa kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Operation yote ya kupeleka maudhi na kupanga mbinu za kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiongoza wao, ndo walikuwa wakiwaandaa watu kwa ajili ya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad intakama Allahu min jami'i almustahzi'ina ba'da alhijrati faminhum man qutila wa minhum man ahlakatuhu al-amrad. Hawa wote hawa ambao walikuwa wakimkejeli na kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu aliwaadhibu, Mwenyezi Mungu aliwapa adhabu. Wengine waliuawa katika vita vya Uhud, katika vita vya Badri, kama tulivyoona tutakavyokuja kuona katika mwendelezo wa darsa zetu, tutakuja kuona huko katika vita vya Badri ni kina nani mabwana wakubwa ambao waliuawa katika vita vile vya Badri, na kuna wengine ambao walipewa maradhi na Allah subhanahu wa ta'ala wakafa kwa yale maradhi. Sasa baada ya kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kukabiliana nao kwa kusubiri na kwa kuwasamehe, wakahamishia maudhi yao kwa maswahaba wake. Sasa wameona tuwaudhi hawa wafuasi wake ili wengine waogope kuingia katika dini hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'at Quraishun anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam asbaha azizan muhtaraman imtana'u an adhahu.
Walipoona sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa na nafasi kubwa, amekuwa na hadhi kubwa, kila wanavyomuudhi anazidi kulingania na watu wanazidi kusilimu, watu wanazidi kuingia katika dini yake, anazidi kupata sharafu, anazidi kuwa na watu wengi. Wakaamua sasa tusimuudhi huyu Muhammadi, tuanze kuwaudhi hawa wafuasi wake, ili iwe ni mazingatio kwa wengine, waogope, waone kwamba na sisi tukisilimu tutakerwa, tutaadhibiwa, tutateswa kama wenzetu wanavyoteswa. Wa aqbalu ala ashabihi bilidhai wala siyama almustadhafina alladhina la nasira lahum, hasa wakawa wanawaudhi wale masahaba ambao ni wanyonge, hawana wa kuwatetea, hawana watu wa kuwalinda, hawana familia za kuweza kuwakinga na yale maudhi yao, wakawaelekea wao kwa kuwatesa. Anasema wa akhadhat kullu qabilatun tu'adhibu man aslama minha bilhabsi wadharbi waljui walatash. Wakawa sasa wanawatesa wale kwa kuwapiga na kwa kuwafungia ndani, kwa kuwaacha njaa, hakuna kuwapa kinywaji, hakuna kunywa maji, hakuna kula chakula, piga sana, kuwatesa sana. Wanateswa maswahaba hawa kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ambayo imetufikia sisi, na sisi tuangalie ni jinsi gani ambavyo tunafanya mchezo na dini yetu, wakati kuna wenzetu, kuna maswahaba waliteswa kiasi wakakaribia kufa, na wengine wakauawa kabisa kwa mateso kwa ajili ya dini hii ambayo sisi pengine kwa namna moja au nyingine tunafanya maskhara, tunacheza nayo. Paka katika yale mateso yalivyozidi, paka ikawa hata swara alwahidu minhum la yastati'u aljulusa wala yadri ma yaqulu min shiddati aladhab. Ikafika hali baadhi ya maswahaba kwa jinsi alivyoteswa, kwa mateso yalivyokuwa makali, kipigo kilivyokuwa kikali, njaa ilivyokuwa kali, kiu ilivyokuwa kali, ikafika hali mpaka wengine hata kukaa hawezi kukaa wala kuongea maneno yanayofahamika hawezi, kutokana na adhabu kali. Lakini ametaja hapa miongoni mwa maswahaba ambao waliadhibiwa sana, akamtaja ni Ammar ibn Yasir, Ammar ibn Yasir na Bilal ibn Rabaha. Pia Ammar ibn Yasir yeye pamoja na baba yake pamoja na mama yake, pia Khabbab ibn al-Arati. Hawa ni miongoni mwa maswahaba ambao walikuwa mustadhafina, walikuwa wanyonge, walikuwa wamemilikiwa na mabwana wakubwa wale, waliteswa sana hawa kama ilivyo katika kisa cha Ammar ibn Yasir, as-sabru sabru ali Yasir. Baada ya habari kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi gani anateswa Ammar ibn Yasir na baba yake na mama yake, ikafika hali Ammar anamuona baba yake anauawa machoni mwake, mama yake kauawa machoni mwake, wameteswa kiasi kikubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawapa maneno mazuri, anawabashiria pepo kwamba hawa acha wasubiri, subirini, kuweni na subira, hakika ahadi yenu nyinyi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na malipo yenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni pepo yake, kutokana na imani zenu, kutokana na kusubiri kwenu. Hadha wasallu ala nabiyil amin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.